Mheshimiwa Msuya, karibu. Na kwa haraka haraka, bila shaka ulikuwa unafuatilia ule mdahalo ambao ulikuwa chini ya wenyekiti wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Pengine tunapozungumzia maswala muhimu ya baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini unadhani kwamba yote yamezungumzwa ama kuna yale yaliyoachwa hayazungumzwi zungumzwi sana ama nazungumzwa kidogo? Na kwa nini tunasema hivyo? Tunatazama Mwalimu alikuwa ni swahiba wake na kiongozi wa China Mao Zedong. Unadhani jinsi wanavyomwenzi China na Mao Zedong ni sawa sana Tanzania na hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere?
Sasa mimi sio Mchina, siwezi kulinganisha jinsi walivyomwenzi Mao huko, lakini kule nafikiri mazingira ni tofauti, yalikuwa tofauti kabisa. Na nafikiri hilo ndio kubwa la kutazama, lakini tumejifunza mambo mengi kutoka Wachina. Kuna vitu vingine tunakubaliana nao, vingine hatukubaliani nao. Sasa kusema Wachina walikuwa na mwenzi Mao zaidi kuliko sisi tuliomwenzi Mwalimu inaweza kwa kweli, lakini sasa swala ni katika fani gani? Maana kule ilikuwa ni hiyo Communist Party ndio serikali, ndio kila kitu, na kwa sababu wakati ule walikuwa kwenye vita wanapambana na ile Nationalist China ambayo baadaye walikimbilia Taiwan. Palikuwa na kama system ya emergency. Kwa hiyo mtu kama ukicheza cheza hivi kupoteza maisha ni karibu. Ilikuwa ni mbinu moja hapo ambayo walikuwa wanaitumia kupambana na wapinzani ambao walikuwa wanafanya. Sasa kwetu hatukupita kwenye shughuli ya namna hiyo, kwa sababu binadamu ndivyo walivyo hivyo.
Lakini Mheshimiwa Msuya, kuna lolote basi vijana ambao tunasema vijana wa kisasa wanaweza kulifanya hasa katika miaka 100 ya hayati baba wa taifa?
Na vijana itakuwa ni problem kubwa, wala sio light kama hiyo unazungumza. Vijana ni kwamba jukumu la wale waliomjua Mwalimu na kauli zake na falsafa yake, iko kazi kubwa ya kuelimisha hili rika jipya ambalo ndio sehemu kubwa ya taifa letu sasa, na ambao hawakumwona na mara nyingine. Kwa hiyo ni generation issue. Alisema wakati ule akajaribu kufanya mambo na alivyoweza. Sasa pamezaliwa generation mpya, na kama unafahamu makadirio sasa hivi ya population yetu kwamba katika watu karibu 60 milioni wa Tanzania wanaokasiwa tuko about 60% ni vijana.
Sawa, bila shaka kuna kazi kubwa wanatakiwa elimishwe vijana hawa, ikiwa ni pamoja na kuielewa historia ya baba wa taifa na nchi.
Ya nchi, hata viongozi.
Oh yeah. Tukushukuru sana Mheshimiwa David Cleopa Msuya kwa muda wako.
Haya, asante. Na mimi nakutakia kila la heri katika utafiti huo. Asante.
Shukrani.